Sawa, karibu sana. Sasa kilichofanya leo tukupigie simu MC wa taifa
Yeah,
kuhusiana na issue ya Baba Levo.
sawa.
Tumeona umemposti na ukasema yeye ni semaji la wanaume.
Kweli.
Kwa hiyo tulikuwa tunataka tujue kitu gani kimetokea, kwa sababu watu wengi wanaona kwamba wanachukulia negative kitu ambacho Baba Levo anakifanya, lakini wewe kama public figure na mtu ambaye unatuwakilisha vizuri Dodoma, tunakuamini na watu wengi wanakuamini, wanaona kama ulikosea kusema kwamba Baba Levo yuko sahihi.
Yeah. Sawa, kwa muda mrefu najua wanaume wamekuwa hawasikilizwi, lakini pia wanaume hawana wasemaji, ila pia kwa muda mrefu wanaume pia wamekuwa hawawezi kuwasilisha hisia zao vile wanavyoona. Muda wote, yani watu ambao wanasikilizwa kwa karibu sana wamekuwa ni wanawake. Hata wakati mwingine mwanamke anaweza akawa yeye ndiye amesababisha jambo fulani, lakini akachukuliwa tu kwa sababu ya jinsia yake, kitu ambacho kimepelekea kwamba wanaume wengi wamekuwa wanaona kama hawana haki hata ya kusema, hata ya kulalamika. Ndio maana ndio sasa hivi ukienda hata kwenye dawati la jinsia, mfano dawati la jinsia la hapo Dodoma hapo tuna dawati letu lipo pale nani Central pale polisi kwa pembeni hapo, wanakwambia wanaume wanaoenda kulalamika ni wachache, wanaume wanaoweza kuongea ni wachache. Wanaume wengi wanalazimishwa mchukue mtu fulani hata kama hisia zako ziko kwingine. Kwa hivyo mimi nia yangu ya kumsupport Baba Levo ni kujaribu kutoa ya kwamba kwanza wanaume wana haki ya kusema, umeona, wana haki ya kuzungumza, lakini pia wana haki ya kuongea, kwa sababu anapoongea ndiye anatoa. Sasa tusipoweza kumsikiliza Baba Levo tukaishia kumlaumu, tutaendelea kuziba midomo ya wanaume wengi, ya watoto wengi wa kwetu ambao wataona hawana haki ya kuzungumza. Mfano sasa hivi ukimsikiliza watu ambao wamelalamika kupitia mapenzi, mfano ni kuna mke wa sijui yule mke sio alikuwa anatoka na Madebe Lidai. Ukimwangalia yule dada wa Madebe amesikilizwa sana, ameonewa huruma sana, amepostiwa postiwa na watu, na hata hatujui alikuwa na shida gani na Madebe. Hata hatujataka kumsikiliza Madebe, lakini automatically moja kwa moja tunaenda kumlaumu. Lakini ni watu wachache sana ambao wanaenda upande wa Baba Levo wakamwambia kwamba Baba Levo anachosema iko sahihi, kwa sababu Baba Levo anavyozungumza vile sio kwamba ameelewa, yaani kuna vitu ambavyo anasimamia na kuna vitu ambavyo anaviona. Kwa hivyo lazima tujue jinsia ya kiume kwanza, ni lazima jamii iruhusu kuongea. Umeona, iruhusu kuzungumza, na jinsia ya kiume ikiongea isikilizwe, isianze kwa kulaumiwa. Baba Levo akiongea hapana, hapana, usifanye hivi. Lakini wakati yule Salma Mdoli anamlaumu Baba Levo, ameongea, ameposti, amefanya, hakuna hata mmoja ambaye ameenda kusema usiseme mambo ya ndani, usizungumze mambo ya ndani, kwa sababu yule mwanamke. Umeona, mke wa Madebe Lidai yule, sio amezaa Madebe Lidai, anaongea mambo pale, oh, huyu msimuone anaongea kule kwa heshima, si nini, amemvua nguo Madebe Lidai sana. Hakuna hata mwanaume wala mtu yeyote ambaye amesema amekosea. Kila mtu anasema anamuonea huruma, lakini leo hii akiongea Baba Levo anaonekana hivyo. Hapana, ni lazima jamii yetu itengenezwe hivyo, na ni lazima sasa hivi tuone ya kwamba wanaume wanatakiwa wazungumze, wanatakiwa waseme. Kwa mimi naendelea kusisitiza tena, niko upande wa Baba Levo. Baba Levo kama mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani, sawa, maana amerudi tu juzi amekuta mtoto hajaenda shule.
Lakini MC kitu kikubwa sawa, lakini MC kitu ambacho Baba Levo sisi tunaona anakosea ni kumpandisha vyeo mchepuko na kumshusha cheo mke wake.
Kwa hiyo niko upande wa Baba Levo. Kwani mke wake amemuoa?
Mwanamke anaishi naye, anamlelea watoto, na sisi tunajua yule ni mkewe.
Ni anaishi naye kulea watoto ni sawa sawa na huyo nani huyo nani, kwani ni mchepuko huyo mwenyewe amelea watoto kipindi ambacho nani alikuwa sababu nani
Amelea ndio watoto, lakini hajamzalia.
alikuwa anaweza na kizazi anacho. Wewe hapo mwenyewe kizazi unacho. Kuzaa kuna kazi gani? Wewe mwenyewe bwana.
Sawa, lakini Mama Ruby amezaa.
Kizazi sio kazi. Sasa
Mama Ruby pia ukumbuke ana mtoto mdogo mchanga.
wanawake wengi wanaomsema vibaya Asma wanamuonea wivu tu. Wanamuonea wivu. Na wanawake wengi wanaomsema vibaya Asma wenyewe wanatembea na waume za watu wengi tu. Kwa hiyo wala sio eti kwamba anakosea anafanya nini, hakuna lolote. Na ni yule huyu kijana amezungumza hisia zake yeye mwenyewe anavyoona, kwa jinsi ambavyo aliona kwa yule, kwa hiyo kuangalia kwamba kama angekuwa Muislamu, kuangalia namna anavyoweza akawa wote.
Kama vile alivyo, kama anaweza kuwatunza wote basi aendelee nayo, lakini amezungumza hisia zake. Mimi nimezungumza pale kwa niaba kujaribu tu kuonyesha ya kwamba bado ana haki. Kwa hiyo anaweza akampandisha vyeo vyovyote anavyovitaka, ni mahusiano yao.